Tumechukua ubingwa, ni jambo la kushukuru ya.
Bila shaka yote, na kwa vyovyote vile, wakati mnacheza mnaanza ligi mlikuwa mnajitegemea kwamba mtakuja kuchukua ubingwa huu. Ni timu yoyote ambayo inaingia kwenye ligi huwa inakuwa na mawazo kama haya. Ili swala la kuchukua ubingwa bila kufungwa mlilitegemea?
Hatukulitegemea kabisa kabisa, ila kwa ushirikiano mzuri kutoka viongozi, matawi, mashabiki na wachezaji, tunamshukuru Mungu tumeweza na sisi kuweka rekodi kama walioweka wenzetu.
Mnajisikia raha sana.
La, sio kidogo, la mustarehe.
Salamu kidogo kwa watani zako.
Ndugu zangu, tunasema ndo basi tena, ndo basi, watusamee, ndio basi. Sasa tunakwenda kujipanga kimataifa, kwenda kuonyesha makubwa zaidi ya wao. Wao wameishia robo, sisi tunaahidi tunakwenda kupiga mpaka nusu.
Inawezekanaje hii? Manake mara zote mmekuwa mkishiriki mashindano ya kimataifa, lakini mmekuwa mkiishia pahala ambako si pakubwa sana.
Ni kweli ni yote kutokana na ushirikishwaji, lakini viongozi sasa wamejipanga vizuri zaidi. Kama tunavyokwenda kwenye uchaguzi, inshallah tutapata kiongozi kijana. Ya, tumejipanga vizuri zaidi. Lazima tutafika tu nusu finali.
Wachezaji mliokuwa nao, ukiangalia usajili ambao mmeufanya safari hii, mnaona kabisa wanatosha kwenda kupambana kimataifa?
Wanatoshwa haswa, na kuna nondo zingine zitaendelea kushuka kila kuitwapo leo.